Bora tuelekee Kilimanjaro ambapo baadhi ya wanawake katika wilaya ya Mwanga mkoani humo wamewaomba wadau wa afya kuboresha miundombinu ya vituo vya afya ikiwemo majengo ya wodi za wazazi na upasuaji ili kuepukana na vifo vya akina mama vitokanavyo na uzazi wilayani humo. Wakizungumza mara baada ya mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kuwasili wilayani humo, wanawake hao wamesema bado wanakabiliwa na tatizo la upatikanaji wa huduma bora za afya. Grayson Kakuru anasimulia zaidi kutoka Kilimanjaro.
Katika kuelekea kukamilisha mbio za Mwenge wa Uhuru mkoani Kilimanjaro, mbio hizo zilianza siku yake kwa kuweka jiwe la msingi la kiwanda cha kutengeneza maji ya kunywa katika kijiji cha Lambo wilayani Mwanga, kiwanda kilichoanzishwa na wazawa, na hii ikiwa ni kuitikia wito wa Rais John Magufuli wa kuanzisha viwanda.
Kiwanda cha Mwanga Pure Drinking Water ni kiwanda cha wazawa kijiji cha Lambo katika wilaya ya Mwanga. Lengo kuu la mradi huu ni kuunga mkono serikali kwa kuhakikisha kuwa tunakuwa na Tanzania ya viwanda, kutoa ajira pamoja na uhifadhi wa mazingira kwa njia ya upandaji miti.
Ujumbe waliopata wananchi waliofika katika kiwanda hicho ni kuthamini bidhaa zinazozalishwa na wazawa.
Watanzania tubakie kuwa soko la bidhaa zinazozalishwa ndani ya maeneo yetu. Tukifanya hivyo, tutaweza kuwapatia soko zuri wenzetu, wataongeza uzalishaji, lakini maji haya pia, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, yaende Kenya.
Katika hatua nyingine, kiongozi wa mbio hizo Amur Hamad Amur akapata fursa ya kuweka jiwe la msingi la wodi mbili za kituo cha afya cha kata Kafula, majengo yaliyojengwa kwa kushirikiana na wahisani. Sauti ya baadhi ya wanawake ni kuona wadau wanasaidia jitihada kama hizo.
Nilikuwa naomba wadau wazidi kutusaidia ili wamama tuboreshewe huduma zaidi katika kituo chetu, kwani wamama saa nyingine wanateseka, haswa kama hawa wajawazito wanateseka sana kipindi cha kujifungua.
Na wito ukatolewa kwa halmashauri kuzingatia makubaliano na wahisani katika utekelezaji wa miradi kama hiyo.
Serikali ya awamu ya tano haitaki kuona watu ambao wanaweza kupokea labda miradi kutoka kwa wafadhili mbalimbali kwa kuwa na BOQ maalum, lakini ikaenda katekelezwa mradi chini ya kiwango. Mimi naamini wafadhili wanapofanya hivyo wanakuwa na vigezo vyao, lazima mzitekeleze kwa kiwango ambacho mnakubaliana.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC Mwanga.